Yesu ndiye jiwe kuu la kanisa. Bwana asifiwe. Yesu ndiye jiwe kuu la kanisa. Alipomwambia Petro, juu yako nitalijenga kanisa, na kwa mwamba huu wewe utakaa kwao. Manake yeye kama Kristo ndiyo msingi, alafu Petro anajengwa juu yake. Manake hakuna kanisa bila Kristo, na hakuna mwanzilishi wa kanisa bila Kristo. Bwana tusaidie sana. Waefeso sura ile ya 2 mstari ule wa 20. Efeso sura ile ya 2 mstari ule wa 20. Nataka kusoma B sio A. Naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Ukianza kusoma hapo juu anasema mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Mumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Naye Kristo Yesu mwenyewe hakuweka mtume hapa, hakuweka nabii hapa, alijiweka yeye ndiye jiwe kuu. Manake mitume, manabii, wainjilisti, zile huduma zote tano, zile huduma zote tano za kujenga mwili wa Kristo ndani ya kanisa, zote zimejengwa ndani ya Kristo. Hakuna kanisa ambalo Yesu amesema hili kanisa mwanzilishi wake ni huyu, kwa hiyo jiwe na msingi mkuu ni yeye. Hapana. Siwezi nikaibuka nikasema tu kanisa limejengwa la Faith Victory limejengwa juu ya Pastor Christine, na Pastor Christine ndio msingi, na Pastor Christine ndio jiwe. Kanisa limejengwa juu ya Mkucha, Mkucha ndio msingi, Mkucha ndio jiwe. Never. Tutakuwa tumetoa nafasi ya jiwe kuu, tutakuwa tumeutoa msingi mkuu ambaye ndiye Kristo. Na tukifanya hivi tuna madai mbele ya Kristo. Kwa nini? Hakuna mahali ambako kanisa lilifiwa na mwanadamu. Kila mahali kanisa linapotajwa, kanisa linatajwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ndiye mwamba wa kanisa, na kila mtu anafaa kujua hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.